Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Jumapili?
Tunamshukuru Mungu ni njema sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen. Ndugu wasikilizaji, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Mbarikiwe sana. Tumekuwa na mafundisho mazuri, tumekuwa na mafundisho mengi ambayo tunachokiangalia ni Biblia inasema nini. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na sijaja peke yangu, pia nimeambatana na mtumishi wa Mungu. Yeye atajitambulisha, atatusalimia, lakini pia ataomba kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, nami niwasalimie. Basi mimi naitwa Gayo Jones Mwenga, nimeambatana na mtumishi Michael Mwakalonge. Basi kama alivyosema, tufungue kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo, ambaye wewe ndiye upendo. Tunasema asante kwa siku hii ambayo Bwana amekuwa nasi kuanzia asubuhi ya leo, mchana, hata usiku huu ambao Bwana tunaambatana nawe. Tunahitaji ukawe nasi, tupe Roho yako Mtakatifu akatufunulie yale ambayo Mungu umeyapanga na kuyaweka vichwani mwetu. Ukaseme wewe, sisi tuwasilishe tu ujumbe kwa watu wako. Ukamtumia mtumishi wako kama ulivyopanga kumtumia. Ni katika jina la Yesu Kristo ni maombi haya machache, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa takriban wiki 5 sasa, ni mwezi kama na wiki moja, tumekuwa tukijifunza somo linaloitwa maombi. Na tumekuwa na vipengele kadhaa. Tumejifunza kwa habari ya maombi, ya kufunga na kuomba, lakini tumeangalia Yesu Kristo mwenyewe kama mfano. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanasema Jesus is a greatest intercessor, yaani muombaji mkuu, kwa sababu yeye aliwaombea ulimwengu mzima, akawapatanisha watu na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfano ulio bora sana katika swala zima la maombi, kwa sababu tungesema ni mtu ambaye amekuwa na experience kubwa. Na hata hivyo Biblia pia inamtaja Yesu kwamba yeye baada ya kufa na kufufuka akapaa kwenda mbinguni, na alipopaa mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na huko yeye amefanyika kuwa kuhani mkuu, a highest priest. Tumejifunza wakati tunajifunza kwa habari ya mpango wa ukombozi, na kazi ya kuhani mkuu tuliona kwamba ni kupeleka mahitaji ya watu kwa Mungu, lakini kupeleka sadaka na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo naye vivyo hivyo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tulisoma sana kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 8 huko. Mungu akatufundisha kwamba yeye Yesu amekaa huko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na moja ya kazi anayoifanya ni kuwaombea watakatifu. Kwa hiyo ndio maana baada ya yote aliyoyafanya Yesu Kristo anakuja kutuambia, mkiomba lolote kwa jina langu, aminini ya kwamba mmekwisha kutendewa. Kitabu cha Yohana sura ya 15, kitabu cha Yohana sura ya 17 kinaeleza haya mambo. Mkiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo na si vinginevyo, aminini kwamba mmekwisha kutendewa. Yesu, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe yeye mwombezi mkuu, yeye ndiye anayejua mahitaji yetu zaidi ya vile wakati mwingine sisi wenyewe tunavyojua. Sometimes wakati mwingine tunaweza tukashindwa kwenda mbele za Mungu tukaeleza yale yote yanayotusibu, lakini yeye anasema anatufahamu kuliko vile ambavyo sisi wenyewe tunajifahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni vizuri zaidi na ni lazima maombi yoyote yale yapitie kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kiunganishi cha Mungu na wanadamu. Soma vizuri hivyo vitabu vya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na ile sura ya 17. Mkiomba lolote Kwa jina langu, aminini kwamba mmekwisha kutendewa. Ungesema mbona huyu jamani kama alikuwa anajipromoti, yani kwamba mtu aombe tu kwa jina lake. Jamani, huyu mtu alikuwa ni Mungu mtu, yani ni mwanadamu lakini ni Mungu at the same time, kiasi kwamba huu uwezo, hii karakta, hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuwako kutokea dunia kuumbwa, hata kabla dunia hii haijakuwako au ulimwengu haujakuwako, na hata kuja kutokea, au kama umesoma vitabu la nini, lakini katika vitabu, katika nyaraka, katika majarida, katika taarifa zozote, hatukuwa mtu yoyote ambaye atakuwa kama huyu mtu ambaye alitokea hiyo miaka, ambaye nusu mtu, not nusu, 100% ni Mungu, 100% ni mwanadamu. Sasa hatujafocus sana huko, tuende kwenye somo la leo ambalo tunatamani Mungu atufundishe. Ninatamani Mungu azungumze na wewe. Na Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni mwenye huruma sana, ni mwenye upendo sana, ni mwenye nguvu sana. Yaani ni Mungu wa ajabu, tena ni wa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa ninajaribu kukukumbusha mambo machache kwamba ni muhimu sana na ni lazima ukaomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini uombe kwa jina la Yesu Kristo? Kwa sababu huyu ni Mungu, huyu Yesu Kristo ni 100 God, 100 man, 100% Mungu, 100% mwanadamu. Na sababu ya pili ni kwa sababu yeye kwa kuutoa uhai wake akaenda kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambako huko sasa anatuombea watakatifu wote kwa Mungu. Kwa maombi yote lazima yapigwe muhuri wa Yesu Kristo, kwamba huyu anayeomba basi anaomba ni kwa sababu ana connection, ana muunganiko na huyu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa siku ya leo Mungu ametupa neema tena, ninaomba tukajifunze kitu cha pekee sana, na natamani Mungu akufundishe, Mungu azungumze na wewe. Kwa nini tuombe? Tumekuwa tukipiga kelele makanisani, kuna watu wanaandaa mpaka semina za maombi, maombi si ya kitaifa, tunakutana tuimbe, maombi ya kitaifa tunakutana si Dodoma wapi, maombi ya kitaifa tunakutana Dar es Salaam sehemu fulani, maombi ya kitaifa tunakutana si St. Mary's. Kwa nini tuombe? Why? Kwa nini tuombe? Kwa nini tuhimizane kwa habari ya kuomba? Kwa nini mpaka tujifunze kwa habari ya kuomba? Kwa nini tuende tukakeshe katika kuomba? Kwa nini tufunge katika kuomba? Naomba tuzungumze mambo machache sana kwa habari hii ya kwa nini tuweze kuomba. Why we should pray? Kwa nini tuombe? Sababu ya kwanza inatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ile ya 4 mstari wa yule wa 24. Naomba mtumishi wa Mungu usome hapo. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24.
Yohana 4:24 Biblia inasema, Mungu nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika hiki kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Sasa sisi ni wanadamu, tuna nyama, tuna damu, tuna miili na hatuna roho. Na wakati mwingine umesikia mastori mengi, ulimwengu wa roho, sijui nini, kuna vitu vinakatisha, kuna vitu viko hivi, wengine wanakwambia mpaka wengine wanakuchanganya na kukwambia mimi nilikuwa sijui nimefanyeje nikaingia huko kwenye ulimwengu wa roho. Na sometimes unaweza ukakuta mtu anakwambia anasikia kitu katika ulimwengu wa roho, vitu vya ajabu uelewi, wanakuchanganya katika haya masuala ya imani, mpaka wakati mwingine unapata tamaa kuweza kujifunza. Unaona haya mambo ni kama madude ya ajabu sana ambayo hayatambulikani kwa mwanadamu wa kawaida mwenye mwili na nyama. Naomba nikueleze kitu kimoja. Maombi ni kitu pekee sana ambacho kinaweza kikatuunganisha sisi na Mungu aliye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupeleke tena katika andiko moja, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Wa Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 9 na wa 10. Tunamkuta Mtume Yohana hapa anazungumza machache. Karibu mtumishi wa Mungu, tusomee hapo.
Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 9 inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, na alikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana hii sura ya kwanza mstari wa 9, mstari wa 10 na mstari wa 11 inaweza ikaanza kutupa picha kidogo kwa habari ya hiki tunachokizungumza kwamba maombi yanatuunganisha sisi na ulimwengu wa roho na ulimwengu usioonekana na ulimwengu ambao hatuwezi tukaujua kwa macho ya kibinadamu. Moja ya watu wengi sana katika Biblia tuliona wiki chache zilizopita wakati tunaelekezana kwa habari ya maombi ya kufunga na kuomba, tukaelekezana kwenye kitabu cha Daniel kwamba hivyo, tukaelekezana kwenye kitabu cha Ezekiel, tukaelekezana mambo kadhaa huko na Yeremia pia inazungumza mambo kama haya. Moja ya watu ambao waliingia katika kuomba, kuna vitu vingi sana waliweza kuona na kufundishwa, hasa manabii wakapata kuelewa na wakauliza, waliona maono. Sasa ukiangalia situation, hali ambayo iliwafanya waweze kujikuta katika hiyo condition, waweze kujikuta katika hiyo hali ya kuweza kuzungumza na Mungu, ya kuweza wakati mwingine kumsujudia huyu Mungu, ya kuweza wakati mwingine kuona utukufu wa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Hawakuwa katika misele au mishemishe, walikuwa wamekaa wanamuomba Mungu, wengine wamefunga na kuomba, ndipo wakaanza kuyaona haya. Hakuna njia yoyote ile ambayo inaweza ikatuunganisha sisi na ulimwengu wa roho huu ambao kwa sehemu nimekuelezea na Mungu, isipokuwa ni njia ya maombi. Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati mwingine pata muda, unapopata muda wa kukaa chini ukajifungia hizo ndani, ukakaa sehemu ukaomba peke yako kwa muda kadhaa, ukazungumza na Mungu, kuna kitu fulani ndani yako kinaanza kuumbika, kuna msukumo unaanza kuumbika. Ukiendelea zaidi ukajenga hiyo tabia, unaweza ukaanza kumwelewa Mungu anavyozungumza na wewe. Mungu ana njia nyingi sana za kusema na wewe. Hawa mara ya kwanza tulikuwa tumeona hapa wakina Daniel, wakina Ezekiel, Mungu alizungumza nao kwa njia ya maono, wakati mwingine ya wazi, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajamwagwa bado, hajamimina kwao. Lakini sasa hivi unaweza ukasikia kitu kinakusemesha ndani yako, unaweza ukaanza kuona mguso wa ajabu hata katika ibada. Sometimes wakati mwingine tunakuwa na ibada za kusifu na kuabudu, tunamwabudu Mungu, unaanza kuhisi mpaka tofauti, unasikia ndani yako mzigo, msukumo, ndio hapo unasikia, unaanza kuona jinsi Mungu huyo alivyo mkuu, ukianza kutafakari, mwisho wa siku unashangaa machozi yanatoka yenyewe. Mwisho wa siku unajikuta unapiga magoti, unainama. Mwisho wa siku unakuta mtu anakosa nguvu. Jamani, Mungu huyu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo hichi kinachofanya haya yote yatokee ni kwa sababu mtu ameshiriki na kuingia katika maombi. Kwa maombi yanamuunganisha mtu na ulimwengu wa roho. Kama ufahamu zaidi, anza kupractice, anza kufanya mazoezi ya kumuomba Mungu kila wakati, kumuomba Mungu kila siku. Unamuomba Mungu ukiwa peke yako, unamuomba Mungu mkiwa wawili watatu, mnamuomba Mungu mkiwa wengi. Ukifanya hivyo, utaanza kumsikia na kumuelewa Mungu. Mungu atazungumza nawe kwa sauti, kutumia neno lake. Mungu anaweza akazungumza nawe kutumia watu. Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia roho yake Mtakatifu ndani yako. Unaanza kuhisi, unaanza kusikia kuna kitu kinasema ndani yako, kuna kitu kinakushuhudia kwamba kuna kitu hiki ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi kinakaa sawa. Kwa namna hiyo utaona utofauti. Kwa hiyo maombi yanatuunganisha Sisi na Mungu, Mungu wetu ni roho, na moja ya sifa yake, Mungu yupo kila mahali. Yupo unapofanyia kazi, yupo nyumbani kwako, yupo unapokula, yupo barabarani unapotembea, yupo sehemu yoyote ile ambayo unakuwako, yupo shuleni kama unasoma, yupo kanisani unapoenda kuabudu, yupo hospitali unakofanya kazi, yupo si wapi ofisini kwako. Mungu yupo kila mahali. Tunakutanaje naye? Pale ambapo unaingia katika maombi. Na maombi, kitu cha pili, ni njia ya pekee sana ambayo inaweza ikatusaidia kuielewa lugha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuielewa lugha ya Mungu. Mungu ana namna nyingi, tumesema anasema, lakini hatuwezi tukapata ufafanuzi, majibu ya mambo yetu kama hatujaingia kwenye maombi. Kwa hiyo maombi yanatusaidia sisi kuweza kuelewa. Kuna wakati mwingine unaota ndoto huielewi, ingawa hatujajengwa katika misingi ya ndoto na nini, lakini kuna wakati Mungu anaona the best way, njia ya pekee ya kuzungumza na wewe ni kupitia pale ambapo umepata utulivu, umepumzika, unaota ndoto. Sasa hii ndoto Mungu unamuomba Mungu anakufafanulia na kuelekeza kwamba hichi kitu kipo hivi na hivi na hivi na hivi. Moja ya kitu alichokifanya Danieli, nafikiri katika Danieli sura ile ya 9, ya 7 na ya 8, Danieli mfalme Nebukadreza aliota ndoto, akawaita wachawi, waganga, wauguzi hivyo waje kumfafanulia ile ndoto. Lakini mwisho wa siku akamuita Danieli. Moja ya kitu cha ajabu na cha pekee sana ambacho Danieli alikifanya, alimwambia mfalme ampe muda kidogo amuombe Mungu. Akasema hivi, haka kaandiko na kapenda, kazi ya kufasiri ndoto si kazi ya Mungu? Yaani kufanya haya mambo si ni kazi ya Mungu jamani? Kwa hiyo Danieli akamuomba Mungu, Mungu akatoa tafsiri. Sio hilo tu, kuna wakati tunapitia kwenye changamoto za maisha, Mungu unaingia kumuomba Mungu, Mungu anaweza akakuelekeza njia sahihi ya kutatua tatizo lako. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukwambia no, nao labda nenda kanisani, wewe kanisifu tu, uniabudu, unitukuze na shida yako itaisha. Mpaka hapo unafanya hivyo, shida yako inaisha. Kwa hiyo ni kupitia maombi tu tunaweza tukamsikia na kumwelewa Mungu kile ambacho anakizungumza. Ndivyo ambavyo maombi huwa yanafanya. Kwa hiyo ewe muombaji, kaza mwendo, ongeza bidii katika kuomba. Wewe usiyeomba, anza kuomba sasa. Maombi ni tabia. Maombi ni tabia. Kama vile ambavyo sisi tuna tabia za kuzungumza na baba zetu, kuzungumza na wazazi wetu, kuzungumza na marafiki zetu, kuzungumza na wale wanaotulea. Vivyo hivyo tujenge tabia ya kuzungumza na Mungu. Ukizungumza na Mungu kuna namna utamuelewa. Jamani marafiki, kuna wakati mwingine mnapokuwa marafiki na mtu, urafiki ule imara, kuna wakati mpaka lugha zenu za mafumbo mnaanza kuzielewa. Yaani unaweza kumwambia, unaweza kumuonyeshea mtu mkono kwa kunani hivi, lakini akajua kumbe ndo unamuaga. Unaweza ukafanya hivi kumbe hapa ndo imekaa sawa. Ni lugha ambazo mmezoea kuongea. Vivyo hivyo na sisi kupitia maombi tunaweza tukamwelewa Mungu, akasema Mungu yeye anatuelewa. Yaani tukienda kwa lugha yoyote ile, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Kwa sisi ni vile tu kuna wakati hatumuelewi Mungu kile anachozungumza. Sisi anatuelewa, tukiomba kwa Kinyakyusa anaelewa, tukiomba kwa Kiswahili anaelewa, tukiomba kwa Kisafwa anaelewa, tukiomba kwa Kinyiha anaelewa, tukiomba kwa Kindali anaelewa, tukiomba kwa Kisukuma anaelewa, tukiomba kwa Kimakonde anaelewa, tukiomba kwa Kiha anaelewa, tukiomba kwa Kichaga anaelewa, kwa lugha yoyote ile, kwa Kiarabu, Kizungu, Kiswahili, yeye anaelewa. Ila sisi tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, tunahitaji msaada wa Mungu mwenyewe ili tuweze kumwelewa Mungu kile ambacho anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yanatusaidia kuweza kuielewa lugha ya Mungu. Maombi ni silaha isiyokuwa na mipaka. Maombi ni silaha isiyokuwa na mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Naomba tusome hapo.
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ni silaha ambayo haina mipaka. Hapa kwenye nani anasema hivi, maana silaha zetu zina uwezo. Yaani vita vyetu sisi kwanza si katika mwili na nyama. Ndio maana sometimes hata kama ukiletewa mambo ya ajabu, mtu akakuchokoza, usipigane naye. Kazi ya kupigana naye sio ya kwako, ni kazi ya Mungu. Usianze wananionea, wana nani, ukaweza kutumia nguvu nyingi sana kujitetea, kutaka kutafuta haki, uonekane wewe mwenyewe una uwezo, you are fit. No, hapana, haiwezekani. Mungu mwenyewe kuna wakati inatakiwa ahusike, anahusika. Kwa hiyo silaha zetu sisi zina uwezo, kwa lugha ya Kiingereza our weapons they have a capacity, uwezo, nguvu. Tena nguvu hii si kidogo, ni kati kuangusha ngome, kufanyeje hivyo. Na tukienda kwenye nani, silaha ipi hiyo anayoitaja? Waefeso, Mtume Paulo anaendelea kufafanua Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 17. Mtumishi, naomba tusome hapo
Efeso 6:17 inasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
mstari wa 18.
Mstari wa 18 inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wa Mungu.
Amen, amen, amen. Anasema kwa sala zote, mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkikesha katika kuomba. Tena kuomba anaongezea kitu kingine ambacho pia tumekisoma katika Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24, mkiomba katika Roho. Naomba nikufafanulie kidogo, ni somo jingine, lakini naomba nikuelekeze kwa uchache sana. Kuomba kwa Roho ni nini? Kuomba kwa Roho ni maombi ambayo Roho Mtakatifu anahusika moja kwa moja. Waraka huu wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Korintho sura ile ya 14 mstari wa 14, Paulo anasema hivi, nijapoomba kwa Roho nitaomba kwa akili pia, nijapoimba kwa Roho nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo kumbe kuna kuomba kwa Roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema kwa maana sisi hatujui kuomba, hatujui kuomba, Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa kumbe sisi hatujui kuomba, hatujui kuomba. Yaani hata kama huwa unajua huwa unapangilia tu maneno, unapiga moja hivyo. Nitoka hapa naenda, kuna wengine wameandika mpaka kuandika jarida la maombi ya jioni, jarida la maombi ya asubuhi, jarida la maombi ya mchana. Amepanga humo strategy na maandiko kibao. Nikitaka sijui nini, nikitaka gari naomba haka, ndoa inasumbua naomba haka. Yamekuwa kama madawa ya kienyeji. Nikitaka hivi kama tumia Piriton, nikitaka hii tumia sijui quinini, nikitaka hii tumia hivyo azithromycin na vidude vingine. Lakini si katika maombi. Ruler and controller of the whole timetable katika kuomba, mpangaji na mpangiliaji na kiongozi na mtawala katika tukio zima la maombi ni lazima awe ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ndicho Paulo alikuwa anapambana nacho kwa Wakorintho, alikuwa anapambana nacho kwa Waefeso, alikuwa anapambana nacho kwa Wagalatia. Alitamani hawa watu katika kuomba na kusali basi waombe katika Roho. Na maombi ya aina hii huwa yanaleta matokeo makubwa sana ambayo hayakutarajia. Kuna watu wengine hata huwezi kuweka kwenye mahesabu kwamba leo ninaingia kwenye maombi nimwombee fulani, haiwezekani. Yaani ni mtu ambaye yuko mbali na wewe. Lakini katika kuomba, unapoomba katika Roho, Mungu anaweza kukusukuma kuweza kuombea hilo jambo. Hata yule ambaye umpendi, Mungu anaweza kukusukuma kumwombea, na baada ya kumwombea ukaanza kumpenda na kujisikia amani. Hata yule ambaye Waswahili wa vijana wanasema unabifu naye, Roho Mtakatifu anaweza kukusukuma kuweza kuombea na ukaenda kumuomba msamaha na kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo maombi ni kitu ambacho lazima kifanyike katika Roho, na Roho Mtakatifu mwenyewe ni lazima awe mtawala na kiongozi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi, tulikuwa kwenye pointi ya kwamba ni silaha isiyokuwa na mipaka. Silaha zingine zina mipaka, wapendwa. Zina mipaka, zina mipaka. Kama makombola, kuna makombola yenye mipaka, wanasema mita, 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 kilomita labda 20 litatupwa huko, hivyo lazima linakuwa na direction hivyo na vitu vingine vingi sana. Lakini maombi, mtu anaweza akawa Marekani, ukamwombea ukiwa Tanzania, akapokea uponyaji, akapokea kufunguliwa, Mungu akasema naye. Nikupe kitu kimoja, kuna wakati pia mimi imewahi tokea hicho kitu, nimeingia katika maombi, Roho Mtakatifu ananisemesha, hebu muombee mtu fulani, omba kwa ajili yake, muombee, muombee juu ya kitu hiki. Nimemaliza kuomba, yule mtu akanipigia simu, Bwana Yesu asifiwe mtumishi, kulikuwa na shida fulani na fulani na fulani ilikuwa inanisumbua, lakini sasa hivi najisikia hicho kitu kimetoka ghafla. Nikashangaa, nikamshangaa sana Mungu. Kumbe maombi ni silaha ambayo huwa inavuka mipaka. Kwa hiyo usiogope, wewe unawiwa, unasikia msukumo wa kuiombea Tanzania, iombee Tanzania, gusa mikoa yote ya Tanzania. Unasikia kumwombea ndugu yako aliyeko huko Ulaya, muombee. Hii ni silaha isiyokuwa na mipaka, inavuka. Silaha zingine zina mipaka, lakini maombi ni silaha isiyokuwa na mipaka. Tengeneza tabia ya kuomba, itakusaidia sana. Punguza kulalamika, ongeza kuomba, na Mungu atakusikia na kukusaidia. Punguza kunung'unika, ongeza kuomba. Yaani kila kitu kinachokupata, kila tatizo linalokupata, kila vita zinazokutana nazo, hebu zipeleke kwenye maombi. Piga goti, omba. Sometimes hasira na vitu vingine vipeleke kwenye maombi. Yaani hiyo ndio sehemu. Maana kuna watu wana hasira, yaani chochote kilicho karibu yake kitakoma kikasirika. Kwa hiyo hizo hasira hebu zipeleke kwenye maombi. Omba huko, mwambie Mungu hivyo, Mungu aisee, naomba control hivi. Kwa kufanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa na utaanza kuona matokeo makubwa sana ya kuomba kwako. Maombi ni silaha isiyokuwa na mipaka. Kuomba kunatusaidia kutengeneza ushirika wetu na Mungu. Hakuna namna yoyote ile. Ushirika wetu na Mungu sisi ni kama baba na mtoto. Ushirika wetu na Mungu sisi ni kama mtu na rafiki yake. 15:15, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 15. Naomba tusome hapo. Biblia inatuambiaje?
Yohana Mtakatifu 15:15 inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, urafiki wetu na Mungu unatengeneza, na tulikwambia hapo awali, maombi sio kufoka tu. Maana kuna wengine wameweka kwenye notion kwenye akili zao kwamba maombi ni kufoka, lazima uingie kila siku. Yaani maombi ya asubuhi unavunja na kubomoa, maombi ya mchana unavunja na kubomoa, maombi ya usiku ni kuvunja na kubomoa, usiku wa manane unavunja na kubomoa, asubuhi hivyo hivyo unatembea unavunja na kubomoa. No, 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 no. Toka kwenye huo mtazamo. Maombi si kuvunja na kubomoa tu. Wengine washakemishwaga maombi ni kulia tu. Asubuhi unalia, mchana unalia, usiku unalia, jioni unalia, wewe ni kulia tu. Ah, no, hapana. Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Maombi ni mazungumzo. Ni mazungumzo kati ya baba na mtoto. Ni mazungumzo kati ya baba na rafiki, mtu na rafiki yake, Mungu na rafiki zake sisi, ambaye ni watu ambao ametuokoa, ametununua kwa damu yake ya thamani. Lazima tuongee. Kweli Mungu ni rafiki, lakini huu rafiki Mungu kuna wakati ni mkali, kuna wakati anatisha, kuna wakati anaogofya, kuna wakati anakuwa serious kwenye mambo yake serious. Kwa hiyo usicheze na Mungu, ila tengeneza ushirika na Mungu, uwe imara kupitia maombi. Na urafiki wowote jamani, usipokuwa na mawasiliano, Wapendwa, usipokuwa na mawasiliano, huo urafiki unakufa, unapotea, unazimika. Kuna watu, wewe mwenyewe piga tathmini, kuna watu mlisoma nao shule ya msingi, kuna watu mlikuwa nao, mlizaliwa nao mtaa mmoja huko kijijini kwenu, kwa sababu hamna mawasiliano, leo hii hujui hata wako wapi. Wengine yamkini walishakufaga, hujui wako wapi. Wengine washahamaga nchi, hujui wako wapi. Lakini wale ambao mmekuwa mkiwasiliana nao kwa mara kwa mara, unaendeleaje? Wakati mwingine umecomment hata status huko kwenye WhatsApp, huko umeangalia kapicha kake YouTube, umechat kidogo. Hiyo kitu inaendelea kuleta uhai wa urafiki wenu. Mkristo yeyote ili aendelee kubaki kuwa hai na kuwa na ushirika na urafiki na huyu Mungu aliye hai, lazima awe muombaji. Kuomba sio huduma ya watu fulani tu. Kuomba sio huduma ya kikundi cha maombi cha kanisani, intercessors. Kuomba sio kikundi cha huduma ya kikundi cha maombi ya kitaifa, national intercessors, sijui regional intercessors, waombaji wa mkoa, waombaji wa taifa, waombaji wa wilaya, waombaji wa kanisa, waombaji wa fellowship. No, maombi ni kitu au ni huduma ambayo Mungu aliiachilia kwa kila kitu. Huwezi kuomba, hebu anza taratibu, zungumza. Sometimes hebu anza kuweka kama Mungu yuko hapo karibu na wewe, anza kuzungumza naye. Mungu, unajua Mungu, mimi nakupenda. Mungu, mimi nakufurahia. Mungu, mimi natamani hiki na hiki kiwe hivi. Mungu, wewe ni mzuri. Mungu, wewe ni wa ajabu. Ongea hivyo, ongea hivyo kwa dakika 10, 20, 30. Utashangaa leo umeanza na dakika 30, kesho 40, kesho 60, lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, una chat na rafiki yako huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi yanatengeneza ushirika imara kati ya sisi na Mungu. Hakuna njia nyingine wapendwa. Nasikitika kukuambia hivi kwamba hakuna njia nyingine yoyote ile ambayo tunaweza tukatengeneza ushirika wetu na Mungu kama hatuombi. Mungu akusaidie uweze kuomba. Kuomba kuna tufanya tuweze kuona visivyoonekana. Naomba nikukatishe tamaa kidogo. Mambo ambayo unayajua ni machache sana kuliko yale usiyoyajua. Ili yamkini katika 100% unayoyajua ni 20% tu, ila usiyoyajua ni hizo zote 30%, 80% zilizobakia. Kwa nini hujui kesho yako? Kwa nini hujui mengine? Yani wewe sasa hivi uko hapa lakini hujui mengine ambayo yanaendelea huko kwingine. Uko hapo hujui kinachoendelea huko kwa mume wako ambaye amesafiri. Uko hapo hujui kinachoendelea huko kwa watoto wako walioko chuo, walioko shule za sekondari. Uko hapo hujui kinachoendelea kwa rafiki zako walioko kwenye mikoa mingine. Lakini kupitia maombi tunaweza tukajulishwa, tunaweza tukaelewa, tunaweza tukaona visivyoweza kuonekana. Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3. Mtumishi wa Mungu naomba usome.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hayo mengi usiyoyajua, Mungu anajua yote. Moja ya sifa ya Mungu nzuri na ya pekee, Mungu anajua kila kitu. He knows everything. Kila kitu, hata kuhusu wewe. Yaani Mungu anajua kwamba huyu jamaa kesho anakufa. Yaani hiyo haipingiki. Huyu jamaa kesho anagongwa na gari anapotea. Huyu jamaa asipokaa vizuri, asipotubu leo usiku, muda wake wa toba umeisha, basi ndio hiyo imeisha. Huyu jamaa kesho anabarikiwa huyu. Huyu jamaa kesho anaenda mgodini, anatoboa, anapata dhahabu huyu kijana, huyu rafiki yetu. Anakuwa bilionea kesho huyu. Huyu jamaa huyu kesho anafilisika mazima, hatumuoni tena kwenye chati. Huyu jamaa, Mungu anajua kila kitu. Kwa kuwa anajua kila kitu, kumbe tunatakiwa tuende tuzungumze naye. Eti Mungu, sometimes unaenda mbele za Mungu, Mungu, najua wewe ndio unajua kila kitu, mimi sijui kama huu utajiri wangu unadumu. Wewe unajua kila kitu, mimi sijui kama Mungu hivi sasa hivi nimefikia kaka umri, sijui kama ndapotea au ndo tunaendelea kwenda na hii miaka mingine hivyo. Kwa unapoenda mbele za Mungu, Mungu ana wakati mwingine atakushirikisha vitu ambavyo wewe huvijui. Atakuambia kwamba kuna kitu ambacho kifahamu. Sio hayo tu kwa habari ya kesho zetu, sio hayo tu kwa habari ya maisha yetu, hata kuna tabia ziko ndani yako wewe huzifahamu. Kumbe kuna kitu wewe umezoea kufanya hivi, unaona ni sawa, lakini Mungu hicho kitu kinamchukiza, kinamchukiza, kinamchukiza kabisa. Lakini kupitia kuomba atakwambia hiki pia ni kiambaza. Paulo akawaambia watu, akawaambia kwamba ipo dhambi ikuzingayo upesi, ondoeni hiyo dhambi ikuzingayo upesi. Kuna vitu vingine ni kweli umeokoka, lakini kuna kitu kadogo kana kusumbua, una kawivu fulani, unanena kwa lugha, unaomba, unakesha, unafanya hivi, unajifunza Biblia, una praise, unamsifu Mungu, unahubiri, lakini kuna kitu kadogo ambako hako katakukwamisha kwenda mbinguni. Kupitia maombi yako ya kila siku, unaposogea karibu na Mungu, Mungu anakuelekeza kuna haka kadude, wewe ni mtu mwenye wivu, please omba juu ya hichi nikusamee. Wewe ni mtu ambaye upendi wengine wafanikie, omba na hiki ni nani. Kupitia hivyo Mungu anakusaidia na kuonyesha yale usiyoyajua kuhusu wewe mwenyewe, kuhusu watu wengine. Kuna wakati tu unasikia msukumo, muombe mtu fulani ambaye hauko karibu naye, muombe mume wako, unasikia hivyo. Nimeona mara kadhaa inatokea, muombe mtu fulani. Omba, omba, unaomba, basi Mungu anafanya. Kwa hiyo niite nami nitakuitikia katika yale mengi ambayo wewe huyajui, mimi ninayajua na nitakuonyesha. Ndivyo anavyosema Mungu, si mimi, bali ni neno lake linalosema haya. Tukimwita yeye atatuonyesha. Na wengi kwa kufanya hivyo walimuona Mungu akiwaonyesha, akiwatokea, akiwasaidia. Sio lazima uone ana kwa ana, ilitokea kama TV mbele yako, unaona unaiona Ulaya hii hapa, unaanza kumuona ndugu yako huyo anaenda hivi, anaenda kufa, anafanyaje? Hapana, hapana, hapana. Lakini tu ule msukumo ambao Mungu atakusukuma uombe, ufanye hivi, ufanye, umshukuru. Wakati mwingine unaweza kusikia tu msukumo wa kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu basi. Nayo ni mambo ambayo wewe huyajui. Lakini kuomba kuna tufanya tuone kutuona visivyoonekana kwa macho. Kuomba ni njia pekee ya mawasiliano kati ya Mungu na watu na Mungu. Mawasiliano kati ya sisi na Mungu na mawasiliano kati ya Mungu na sisi. No any way, hakuna njia yoyote ambayo Mungu anaweza kuwasiliana na sisi kama sio kwa maombi. Tukiomba Mungu anasema. Ukiwa mtu mwenye tabia ya kuomba, kuna wakati utaweza kupata hata mawasiliano ya dharura. Hata mawasiliano ya dharura. Unataka kwenda sehemu fulani, Mungu anakuambia no, usiende. Unamaliza kumshukuru Mungu, Mungu anakuambia usiende, hebu subiri kidogo. Useme nina machale, yani nitaka tu kwenda pap, machale yakanicheza nikabaki nyumbani. Kumbe no, sio machale. Mungu anahusika, Mungu anasikia na ana njia nyingi sana za kufanya. Huwezi kuelewa. Kwa hiyo Mungu anatujulisha, tunawasiliana naye. Anatuambia, anatuelekeza, anatutia moyo. Kuna wakati mwingine Mungu anatutia moyo. Kuna jambo unapitia ni gumu, katika maombi unaanza kuona faraja ya ajabu. Mungu anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unaingia kwenye maombi unasikia raha, burudiko fulani hivi, yani you can't explain, huwezi ukaelezea, huwezi kuelezea. Jamani, ngoja nikupe kwa mfano kadogo, mtumishi wa Mungu, mtu ambaye hajawahi kula keki, ukianza kumsimulia utamu wa keki, anaweza akaanza kufananisha na vitu alivyovizoea. Ni tamu kama pipi? Hapana. Ni tamu kama nini, kacholi? Hapana. Ni tamu kama nini? Hapana, sivyo. Lakini kuna ladha ile yenyewe ukishaonja wewe pekee ndo unaelewa, huwezi kumsimulia mtu. Kwa hiyo ndio ladha ya pekee ambayo tunaweza tukaipata tunapotengeneza hii spirit, hii roho ya kumuomba Mungu. Na Mungu anafanya, na Mungu anatenda, na Mungu anatujulisha, na Mungu anatuelekeza. Mungu, ingawa Mungu huwa anazungumza kwa njia nyingi, kwa neno lake na nini, lakini maombi pia ni njia ya pekee sana ambayo tunasema na Mungu na yeye anasema na sisi. Omba kwa kuzungumza, omba kwa kutamka, wakati mwingine omba hata kimya kimya, Mungu anaelewa, Mungu anaelewa. Maombi yanatutengenezea ushirika Na Mungu. Maombi yanatufanya tuwe na mawasiliano ya karibu sana na Mungu, na wakati mwingine hata taarifa za dharura Mungu anaweza kutupatia kwamba rafiki yangu, kuna hichi kitu kitatokea muda si mrefu, kwa sababu yeye ndo anajua, sisi hatujui. Ni kuomba ni njia pekee ya mawasiliano kati ya Mungu, tumesoma. Lakini Isaya sura ya 20, sura ya kwanza mstari wa 28, tusome hapo kitabu cha Isaya
Isaya sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema, lakini kuharibika kwao wakosao nao wenye dhambi kutatokea wakati mmoja, nao wamchao Bwana nao wamwachao Bwana watateketezwa.
Sura ya kwanza mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema Biblia, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Amen. Hivi ngoja nikutazamishe kitu kimoja. Umechukua mfano, umemjeruhi mtu, mfano labda umemkatakata na mapanga hivyo, ulikuwa na hasira ukamchinja chinja hivyo akanusulika kufa afu akapona, au ukamkosea mtu ukafanya jambo la ajabu sana akakuchukia, alafu kisha unasikia rafiki yangu, dai sasa naomba nikupe mwaliko, tafadhali njoo tukae chini tuzungumze, yani hata kama umenikosea kivipi mimi naweza nikakusamehe tu hivyo. Akakwambia kwanza ni kitu cha ajabu sasa. Da, aisee, wakati mimi nilikuwa natamani hata nihame nchi, kwamba huyu jamaa siku roho ya kisasi ikikaa juu yake maisha yangu hayapo salama. Mungu ndivyo anavyofanya. Anasema haya, njoni tusemezane. Njoni, yani huu ni mwaliko, come, njoeni, be free, njoeni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama sufu, zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazigeuza kuwa nyeupe kama theluji. Ndivyo ambavyo Mungu anavyosema katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Kumbe njia ya pekee ya kukaa chini na kuzungumza na Mungu, ya kuwasiliana na Mungu ni njia ya kumuomba yeye. Hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukawasiliana naye, tukakaa tukazungumza naye. Kwanza mawasiliano ni lugha. Mawasiliano ni lugha, ni kuzungumza. Ingawa kuna mawasiliano ya ishara, lakini kwenye swala la kuomba sasa na ishara ni vitu viwili tofauti. Hata bubu Mungu, hata kwa hiyo ndani anavyozungumza, anachokitamani Mungu huwa anasikia. Kwa hiyo mawasiliano yoyote yale yatahusisha lugha na Mungu kwa kuzungumza, Mungu atamsikia. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ni njia pekee ya mawasiliano na Mungu. Na kitu kingine, maombi ni kipitishio cha nguvu za Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na ule mstari wa 37.
Na Biblia inasema, unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiyo Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Mstari wa 38.
Mstari wa 38 anasemaje? Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Wow, amen. Maombi ni kipitishio cha nguvu za Mungu. Yaani ni kama reli. Unajua reli haiwezi kapita kwenye lami. Treni haiwezi kapita kwenye lami. Treni haiwezi kapita baharini. Treni haiwezi kapita kwenye tope. Hivyo treni inahitaji reli. Hata hivyo umebeba shehena kubwa lazima ipite kwenye reli. Kwa maombi ni kama reli ambamo nguvu za Mungu lazima zipite hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatuna njia nyingine maana yake ambayo nguvu za Mungu zinaweza zikashuka zikapita hapo, ila ni kupitia maombi, maombi na ibada. Sasa hapa tunaona mtu huyu anaitwa Eliya. Kulikuwa na mambo kadhaa, hii story mnaifahamu, baadhi ya watu mnaifahamu, wale mnaosoma Biblia, lakini wengine hawaifahamu. Eliya alikuwa ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wanamkosea Mungu, walikuwa wanaabudu miungu Baali, Maashtolesi, sijui na vitu vingine vya ajabu ajabu vya kutisha ambavyo Mungu vilimchukiza. Mungu alichoamua, alimtumia huyo mtumishi wake Eliya, akaandaa madhabahu, akasema sasa leo tunaweka ligi kwamba tupambanishe Mungu wenu na Mungu wetu. Mungu ambaye atatoboa hapa basi tutamwabudu wote. Mungu ambaye atashindwa Basi huyu hawa wanaomtumikia huyu Mungu basi watauawa. Wale manabii wa bahari wakaandaa ng'ombe pale, wakachinja, wakafanyaje, wakaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajikatakata, Mungu wao hasikii. Lakini huyu mtumishi wa Eliya akaomba maombi mafupi sana. Nafikiri mmesikia sura ya 37, sura ya 18 mstari wa 37 tumesoma hapo. Eliya akasema, Ee Mungu nisikie, watu hawa wapate kukujua. Maneno machache sana. Moto wa mbinguni ukashuka. Asingeomba, mimi sidhani kama moto ungeshuka. Kwanza Mungu ni kweli Mungu anafahamu kila kitu, lakini anahitaji tumkumbushe, tumwambie Mungu kale kamda kamefika, fanya hivi. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akasikia sauti ya Eliya kutoka mbinguni. Aliposikia nguvu za Mungu zikashuka, zilishuka kama moto. Ule moto ni ishara ya nguvu za Mungu. Zikashuka pale, zikateketeza wale ng'ombe. Na walimwaga maji. Mnajua maji na moto jamani ya vichangamani. Hakuweka mafuta pale, hakuweka petroli. Sasa maana kuna wanathiolojia ni wadadisi, wataanza kukwambia walichanganya vitu, walichanganya kipindi hicho ilikuwepo, hawakuchanganya chochote. Ule ilikuwa ni mawe, maji, kuni, walimwaga maji mapipa 12, manake palikuwa tapa tapa, pameloana, ng'ombe wameloa, moto ukashuka kutoka mbinguni kwa maombi machache aliyoyafanya mtumishi wa Mungu Eliya. Moto ukashuka, ukateketeza wale ng'ombe, ukateketeza yale mawe, ukalamba hadi mavumbi, maji yakakaushwa, kila kitu. Maombi, hebu anza kuchukua hiyo picha ya maombi jinsi yalivyo na nguvu, jinsi yanavyoruhusu nguvu za Mungu zishuke. Unataka nguvu za Mungu zishuke kwenye familia yako, zianze kukusaidia na kukuwezesha. Hebu omba. Unataka nguvu za Mungu tembee nazo. Jamani, hakuna upako wa kuambukiza. Maana nilisikia sehemu mtu anakuambia mimi nina upako na wewe pokea upako. Yani mtu amefunga siku kadhaa, ameomba, amefanya nini, amepata nguvu, amefanyaje, amesoma neno, amejifunza, amepata muda wa kukaa na kutafakari na Mungu, alafu upokee kila rahisi. Mungu si dhalimu kiasi hicho. Yaani hakuna kamseleleko kwa Mungu. Lazima wewe mwenyewe ukae chini umtafute Mungu, nguvu za Mungu ziweze kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo nguvu za Mungu zikashuka na wale watu wakajua kweli Mungu aliye hai anatenda. Mpaka leo huwa wanaimba na ujulikane kama upo Mungu wa Eliya, ni kwa sababu ya hili tukio kubwa. Maombi ni kama reli ambayo inaruhusu nguvu za Mungu, treni ya nguvu za Mungu iweze kupita hapo. Unataka nguvu za Mungu zishuke, wewe ni mhudumu, tumia muda wako kuomba pia. Ukanyagisha mafuta, hakuna sehemu imeandikwa ukikanyaga mafuta nguvu za Mungu zitashuka na kukusaidia. Ukikanyaga si ukitumia chumvi ya upako nguvu za Mungu zitashuka. No, hakuna kitu ambacho kimezungumzwa. Ukiogea taulo la upako, mtumishi, sio mambo, sio rahisi hivyo eti. Yaani usichukulie kwamba ni mambo poa hivyo. Hapana. Tunamhitaji Mungu sana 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 sana, na tunamhitaji Mungu kupitia nini? Kupitia maombi. Hatujaishia hapo. Mtumishi wa Mungu Musa wamekutana na bahari mbele kwenye sura ya 3 nafikiri mstari wa 14. Oh no. Kwenye sura ya Kutoka, kitabu cha Kutoka, wamekutana na bahari mbele. Musa anaona njia haipitiki, haipitiki, haipitiki. Musa anachokuja kukifanya, anaamua kumlilia Mungu. Na pale anamlilia Mungu, maana yake alikuwa anaomba. Anapoomba Mungu anamsikia. Baada ya kumsikia, nguvu za Mungu zikagawanya nini? Bahari ya Shamu. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 na mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Naomba usome.
Kutoka 14 mstari wa 10 inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri? Mstari wa 12, neno hili silo tuliokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri.
Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 15, turuke mpaka mstari wa 15, inasemaje? Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa Musa kumbe alianza amemlilia Mungu, jeshi la Farao. Nakumbuka jamani, watumishi, wakati hili jeshi la Farao, ngoja nikutazamishe picha kidogo. Hili ni jeshi ambalo tungeweza kusema kidunia kwa wakati huo ndio lilikuwa ni jeshi lenye nguvu kuliko majeshi yote duniani, kwa sababu ndo dola ya kwanza ambayo ilianza kuitawala Israeli. Kwa walikuwa na silaha za kivita, walikuwa na mafarasi ya kutosha, walikuwa na vitu vya hatari. Na Wanaisraeli wametoka kwanza utumwani, wakangele, wamezeeka, wameputukutika, wamekonda, hawana nguvu, hawajawahi fanya hata siku moja mazoezi ya kivita. Wanakutana na hili jeshi isi ambalo hata ukisema upigane nalo ni mtihani. Kiukweli walikuwa wanahitaji tu neema ya Mungu. Musa anageuka na mlilia Mungu, akamuomba Mungu kwa kumlilia huko. Mungu akasema, mbona nililia mimi? Mbona nililia mimi? Mwambie waendelee mbele. Na alichokifanya baada ya kumlilia Mungu, baada ya Musa kuomba, bahari akanyosha fimbo, bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Kumbe kuna vitu vingine vina nguvu hata kutuzidi sisi. Kuna vitu vingine vina uwezo kuliko sisi uwezo tulionao. Kuna fursa zingine kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi hata kidogo. Kuna vitu vingine kwa akili na fahamu zetu za kibinadamu hatuwezi hata kusubutu kuvifanya, lakini kupitia maombi tunaweza tukapata nguvu ya kuendelea mbele. Kupitia maombi tunaweza tukasaidiwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana, tukamwona Mungu akatusaidia, akitusaidia na kutuwezesha. Kumbe maombi yana msaada mkubwa sana katika kuzifanya nguvu za Mungu ziweze kushuka. Tunaweza tukaimba kweli nguvu za Mungu zikashuka, tunaweza tukaabudu kweli nguvu za Mungu zikashuka, lakini tunaweza tukaomba kweli nguvu za Mungu pia zikashuka sana na tukamuona Mungu. Acha kulalamika, acha kulialia, acha kukata tamaa, acha kudhoofika. Unawaza asubuhi, unawaza usiku, unaona kama Mungu amekuacha. Jamani, Mungu hajawahi muacha mtu. Mungu hajawahi muacha mtu. Hata wewe unayenisikiliza, Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Pata muda, muombe Mungu. Pata muda, ziruhusu hizi nguvu za Mungu zishuke kupitia maombi. Utaona faraja tena, utaona kutiwa nguvu tena, utaona kubadilishwa tena, utaona vitu vilivyokufa ndani yako vinafufuliwa. Mungu akusaidie. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akupe neema, atengeneze tabia ya kuomba, atengeneze tabia ya kutamani kuwa marafiki na huyu Mungu siku zote. Atengeneze tabia ya kuomba ndani yako, uwe muombaji mzuri, uwe rafiki mzuri wa Mungu, uwe na ushirika imara na Mungu, uwe ni mtu usiyekuwa unalalamika lalamika, uwe ni mtu usiyekuwa unalialia, uwe ni mtu ambaye una stamina ya kiroho, ambaye unaweza ukakaa chini ukazungumza na Mungu na Mungu akakusikia na kukujibu na kukufanya hivyo. Na tabia hii ikiumbika ndani yako, utaanza kuona matokeo katika maisha yako, utaanza kuona matokeo katika yale ambayo unayaombea. Mungu ni Mungu huwa anasikia. Mungu ni Mungu ambaye huwa anatenda. Alisema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Huyu ni Mungu anazungumza haya, na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kuomba kunatutengeneza, kunatutengeneza kitabia, kunatutengeneza kiroho, kunatutengeneza kwa namna yoyote ile ambayo Mungu anataka sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu tunatengenezeka jamani. Kuna watu wakati wanaokoka, kabla hawajaokoka yalikuwa malevi ya kupindukia. Kuna watu kabla hawajaokoka walikuwa ni wachawi usipime. Kuna watu kabla hawajaokoka ukimkanyaga tu utasikia ngumi, afu ndo anakuambia mtumishi, huoni kwamba umenikanyaga? Yaani baada ya tukio ndo unasikia, ndo unaelezewa kosa lako. Kuna watu kabla hujaokoka walikuwa wachepukaji, yani kasikatishe kadada ka watu tayari ushaharibu mambo. Kwa hiyo Maombi yanatutengeneza. Unapoendelea kumwabudu Mungu unatengenezwa. Rafiki wa karibu, wakati mwingine tunapoendelea na urafiki wetu, anakusaidia. Ulikuwa mwongo mwongo, anakuambia mtumishi, lakini hiyo unanidanganya, hebu nipunguzie uongo. Ndivyo ilivyo, na sisi ni marafiki. Si tumesoma Yohana sura ya 15 mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, bali nawaita mmekuwa rafiki zangu. Mungu anakuambia rafiki, wewe ni mwongo mwongo, na ukiwa mwongo mwongo ufiki popote, ufiki popote. Rafiki, wewe ni kweli unanipenda, lakini mbona kuna wakati baada ya ibada unamaliza ibada unachepukia sehemu fulani, mtumishi. Hii hapana, hii ufiki mbinguni. Kuna wakati umekuwa hivyo. Mtumishi, wewe ni kweli unaimba vizuri na nakupenda, lakini kuna vitu havijakaa sawa ndani yako. Mungu anakusaidia na kutengeneza. Mtumishi, wewe ni mtumishi mzuri, unaimba vizuri kweli, watu wanabarikiwa, unahubiri vizuri, watu wanabarikiwa, wanaona kuguswa na, lakini kuna kakitu kanakusumbua, wewe ni mnafiki. Mungu anakusaidia. Maombi yanatutengeneza. Unapokaa magotini, unapomshukuru Mungu, unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anaviondoa viambaza. Mungu anapunguza, anaondoa, anakata mapembe, anapruni yale madude yaliyozidi, basi unabaki kuwa mtu safi. Kwa hiyo tengeneza tabia ya kuomba, itakusaidia sana. Wewe ni mhudumu, wewe ni nani, tengeneza tabia ya kuomba. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu akuwezeshe. Maombi yetu usiku wa leo, Mungu akuwezeshe kuyaweza yale usiyoyaweza. Tabia ya maombi ikajengeke ndani yako, ikajengeke kwa watoto wako, ikajengeke kwa ndugu zako, ikajengeke kwa rafiki zako, wote wakauone ukuu wa Mungu unayemtumikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Lakini nikualike kipekee sana katika ibada zetu pale kanisa la Tanzania Assemblies of God Iromba International Christian Worship Center, njia panda ya Veta. Ibada zetu ni kila Jumapili, kila Jumatano saa 10 mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 mpaka saa 12. Lakini siku ya Jumapili tunakutana kuanzia saa 2 mpaka saa 6:30. Mungu akubariki sana, endelea kutusikiliza. Uwe na wakati mwema.